Mwachie peke yake yeye hapa. Na wewe wale wale.
Kanenepa. Ndoa nzuri.
Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minash shaitani. Tumlaani shetani. Mwenyezi Mungu atuongoze, interview yetu iwe nzuri mwanzo mpaka mwisho. Haya, karibuni.
Sawa, semaji, hebu tuambie mmeshamaliza kushusha vyuma kwa upande wa wachezaji
Yeah. Yes, kwa mujibu wa taarifa ambayo nimepewa na afisa mtendaji mkuu, mpaka sasa hivi kwa wachezaji ambao tumeshawatambulisha ndio tumeshafika mwisho wa usajili kwenye timu yetu. Likitokea lolote la ghafla, maana yake likatokea lolote hapa,
hapa katikati
nitarudi kuwaambia, lakini kwa plani ambayo ilikuwepo, taarifa ambayo nimepewa, sasa hivi tumeshamaliza, tunajiandaa sasa na msimu wa 25 26 inshallah.
Sawa, miongoni mwa wachezaji ambao mmewasajili, ukitazama idadi kubwa ya wachezaji ni wale ambao walikuwa wanahusishwa na upande wa pili kwa maana ya Simba. Semaji, pengine unadhani ni wapi ambapo mmewazidi wapinzani mpaka kufanikisha kuweza kuzinasa saini za wachezaji hao?
Kwanza mimi sijui na sina taarifa kama wachezaji wetu ambao tumewasajili walikuwa wanahusishwa na hao wapinzani ambao wamesema. Sisi tunaamini kwenye ripoti ambayo benchi la ufundi ilitoa na scouting nzuri ambayo ilifanyika, tukaweza kuwapata wachezaji. Kwa hiyo kama kuna mtu tulikwenda juu yake tukachukua mchezaji ambaye alikuwa anamhitaji, basi avumilie. Ndio tabia ya timu kubwa. Timu kubwa mara nyingi ikifanya mipango yake wanaathirika pia wengi. Kwa hiyo sisi tumefanya based on ripoti ya mwalimu ilivyotuelekeza, na alhamdulillah kwa 100% yote ambayo tulifikiria kuyapata kwa maana ya target zetu kwenye usajili tumefanikiwa kuzipata.
Tuhamie katika ngao ya jamii, maandalizi yakoje? Lakini tokea jana mpaka leo tumeamka na taarifa kuhusiana na Simba Sport Club ambapo inaelezwa kwamba kupeleka barua ya kuomba tarehe ya ngao ibadilishwe. Kwenu hili nyinyi mmelipokeaje? Na ugumu wa ratiba pia tunafahamu ni mgumu zaidi.
Kwanza kwa upande wa Young Africans Sports Club, sisi hatujapeleka barua yoyote na hatuna taarifa zozote taarifa rasmi zinazoeleza kwamba mechi ya ngao ya jamii iliyopangwa kufanyika tarehe 16 aidha imesogezwa mbele au imefutwa. Sisi taarifa tuliyokuwa nayo kutoka TFF, mechi hii ipo tarehe 16 uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini mimi siishi nje ya dunia hii wala nisiwadanganye. Mimi pia nimesoma mitandaoni, nimesikia mijadala mbalimbali kwamba kwa sababu ya ratiba wapinzani wetu wametaka hii mechi isogezwe mbele au isiwepo. Na hiyo sio taarifa rasmi, nimesikia kama mlivyosikia nyinyi, na wao hawajathibitisha hilo popote pale. Nikafikiria kwa sababu unajua kwa nini tuna mechi ya ngao ya jamii. Tuna mechi ya ngao ya jamii kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza tunasema tunaufungua msimu. Hiyo ni sababu ya kimpira. Lakini sababu ya msingi nyuma yake ni kupata mechi ambayo football kama football kupitia ligi yetu na yenyewe itarudisha kwa jamii yenye uhitaji. Jamii ambayo kwa 100% imekuwa pia ikiusupport mchezo wa mpira wa miguu hapa Tanzania. Na ndio maana kuna mchezo ule na sehemu ya mapato ya mchezo ule yanarudishwa kwa jamii yenye uhitaji. Sasa tunaweza kuacha fakta moja ya kufungua ligi, lakini hatuwezi kuacha fakta ya kusaidia jamii. Hilo jambo haliwezi kwa gharama yoyote ile. Ndio maana nikasema kwa sababu yoyote mechi ya ngao lazima ipigwe. Ikibidi wasicheze Simba na Yanga, wacheze wengine, hiyo mechi ipigwe, kwa sababu kinachopatikana pale kinakwenda kusaidia watu wengi ambao wanakisubiri na pengine hata hatima zao za kimaisha zikawa na nusura kutokea pale. Na ndio maana asubuhi kwenye moja mahojiano ambayo nilifanya na chombo cha habari, nilitoa maoni yangu, sio kwa ubaya, kwa lengo la kufikiria jamii ambayo nataka inufaike na mchezo huu wa ngao ya jamii. Nikatoa maoni kwamba sisi Yanga tuna mechi tarehe 14 dhidi ya Bandari, na mechi ipo ndani ya kilele cha wiki ya wananchi. Sisi Yanga tuko tayari kwa kutambua umuhimu wa jamii ambayo ina support football Tanzania. Tuko tayari Yanga tumstopishe Bandari asije, alafu huyu mtani wetu aje tucheze hiyo mechi. Na sisi Yanga tuko tayari pale wiki ya wananchi tuongeze mbele, niseme ni wiki ya wananchi yenye ngao ya jamii. Mapato yetu yakapatikana, tuko tayari pia yakatwe amount iende Kwa jamii yenye uhitaji, ili mradi huo mchezo uwepo. Unaelewa eh? Kwa hiyo wazo langu nimelitoa.
Kwa hiyo hapa swala sio ngao ya jamii, swala ni mtani.
Hapana, swala ni ngao ya jamii. Yaani kwa sababu mtani yeye amesema kwa mujibu wa taarifa kwamba ratiba yake inabana.
Ina maana
Kwa hiyo 12 hapa kuna mechi, au ikishindikana matamasha haya tuyaunganishe, tucheze moja, tuliite ngao ya jamii ili hiyo hela. Mimi lengo langu tu jamii ipate kunufaika na hiyo mechi. Kwa hiyo kama watasikia wazo langu, sisi Yanga tuko tayari kivyo vyote vile. Ima twende mashariki, ima iende magharibi. Sisi Yanga tuko tayari.
Mmeridhia.
Wakiamua wiki ya wananchi ifanywe ndio ngao ya jamii, tuko tayari, ili mradi tu hiyo mechi iwepo na watu waje uwanjani na hela iende kusaidia jamii. Basi nia yetu sisi sio mbaya, wala mtu asitafsiri kwamba tuna lengo labda la kuonyesha tunajitutumua. Hapana, sisi ni wanyonge na tunathamini jamii yenye uhitaji. Sisi Yanga hatuwezi kutamani kucheza na timu namba 5 kwa ukubwa barani Afrika. Hatuna hicho kiburi. Sisi ni wanyonge, ni wadogo. Kwa hiyo hao wakubwa wasijisikie vibaya, Wasijisikie vibaya kwamba sisi wadogo tumewahitaji kwenye mechi hiyo ili jamii iende ikanufaike.
Tego.
Kwa na wao kama wazo langu wataona ni zuri, walichangamkie. Waje tukutane Benjamin Mkapa, tuchangamshane mwili kidogo, si kila mtu kasajili. Tuchangamshane mwili kidogo, baada ya hapo tufungue msimu na jamii ikapate shukrani ya hizi timu.
kwani kwenu nyinyi ratiba haiwaathiri tarehe 16?
Sisi kwa mujibu ilivyopangwa hakuna mahala inapotuathiri. Unajua sometimes maana sitaki kusemea watu wengine, kila mtu ajizungumzie mwenyewe. Sisi tunaona tarehe 16 kuna mechi ya ngao, alafu kuna safari ya kwenda Angola. Tumeona ratiba yetu inaingia vizuri, wala hakuna mahali tutapata shida. Ila wengine pengine wanahitaji wiki mbili za kujiandaa kucheza na timu za kimataifa. You never know. Kuna wengine wanahitaji mwezi kuandaa timu yake. Sasa hiyo tusiwasemee watu wengine. Ndio maana nikasema kwa kufanya tu jamii, kama mtu ratiba inambana, tarehe 12 iko wazi, bandari anatumia nauli ya ndege huyo wetu msumbue. Hapa sisi basi tu. Basi tuseme hela mafuta hawana, tutaweka.
Mtawachangia na hiyo pia.
Tutaweka na hela mafuta ili mradi ngao ya jamii ipigwe na hela ipatikane na jamii ipate hicho kiasi.
Tupate burudani.
Ali, juzi ulisema kwamba Simba jinsi mnavyocheza nao mnawafunga goli moja goli mbili, ni kwamba vile wamezoea, si ndio? Ina maana kwenye maandalizi ya dabi inayofuata mtafanya maandalizi makubwa ambayo mjawahi kuyafanya katika dabi zote.
Baba usitishe watu. Tafadhali sana. Si hatuna maandalizi yote. Kwa tuko Avic Town. Maandalizi ya Avic Town yanafanana na nje ya nchi ndugu yangu? Hayafanani. Sisi tuko Avic Town pale. Mechi inaisha, tuko ndani mbu kibao.
Kwani si hali ya hewa tu na majira ndio yamebadilika.
Ndio ninasema sasa sisi wa Avic Town tunamtishaje mtu wa nje ya nchi? Huyu asinukuu vibaya bwana.
Miss you.
Watu wako nje ya nchi shehe, wana enjoy, ma swimming ya kutosha, watu wanaogelea tu. Sisi tuko Avic Town hakuna hata swimming pale. Yanaisha mazoezi ndio tukijifungia ndani. Haya tu tutishe watu, msitishi mtu bwana. Sisi ndo wanyonge. Sisi ndo wanyonge, na wanyonge tunafikiria wanyonge wenzetu ambao watakiwa wasaidiwe na hiyo mechi. Ndio maana tunaomba hiyo mechi iwepo ili jamii, yani pasiwe na ule ushindani, mtu akaogopa atafungwa.